Bali ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Studio siko peke yangu, mpo na mimi Asnati Lusinde, tupo na Mbwana Matiku, tupo na Nasra Matola. Karibuni kwenye kipindi chetu cha mjadala leo Jumatatu nzuri. Karibuni sana wapenzi wa TikTok na mitandao yote ya kijamii ambayo mnatufuatilia. Mjadala wa leo unahusu baadhi ya wanawake, sio wanawake wote, baadhi ya wanawake. Hivi mapenzi yanaweza akasababisha kutelekeza watoto mbwana?
Ni kweli.
Kwa sababu zipi?
Sababu mbalimbali ambazo tuzungumzie kwa upande wa wanawake au kwa wanaume?
Wanawake.
Wanawake. Sababu kubwa hasa ambazo zinafanya wanawake wakane na kuwatelekeza watoto wao ni ndoa. Ndoa. Utakuta labda huyu mwanamke huyu wakati anakutana na huyu mwanaume, sawa, wanakutana, wanaongea, wanapanga kuoana. Umeona eh? Lakini huyu mwanamke anakuwa na mahitaji makubwa sana ya ndoa. Umeona eh? Lakini huyu mwanaume hataki mtoto. Ushaona? Bwana, mimi mwanamke ambaye nataka nimuoe sitaki awe na mtoto.
Yaani anataka mwanamke ambaye bado hajazaa.
Hajazaa. Ehe. Hajazaa. Mwana bwana anakwambia niambie ukweli. Kama una mtoto basi mimi nitafute mwanamke mwingine. Umeshaona eh? Lakini mwanamke anaitamani ndoa aolewe.
Na watoto wanao.
Watoto wanao. Matokeo yake kama alikuwa anakaa Dar es Salaam, anachukua watoto anafungasha anapeleka kwa mama yake huko kijijini anawaweka pale. Pa, bwana mimi mtoto sina.
Kwa hiyo anaona bora ndoa kuliko mtoto.
Anaona bora ndoa kuliko mtoto. Wapo wengi sana. Wengi sana ambao wametelekeza watoto kwa sababu ya ndoa, wanawake wapo. Wengi sana. Na tuna visa vya watu wakubwa tu ambao wameshawahi kuhadithiwa kukanwa na mama zao kwa sababu ya ndoa.
Sasa hiyo yote kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Ina maana mapenzi yanaweza akasababisha kweli mpaka mtu ukamkataa mtoto wako mwenyewe kwa ajili ya uhitaji wa ndoa. Sasa kama mwanaume ameshasema kwamba yeye hataki mwanamke mwenye mtoto, unajua kama ni riziki yako atakuoa tu. Mwache tu aende. Kwa sababu watu washazoea kwamba kina baba wana tabia kutelekeza watoto. Lakini kiukweli hii tabia pia na kina mama wanayo.
Sana.
Japo hawaongelewi sana, lakini wanayo.
Tena sana kabisa.
Wapo wanawake ambao wanatelekeza watoto, nakuta mtu kaacha watoto kwa bibi yao, kamwachia mama yake mzazi, tena wengine wanamwachia mpaka baba yake tu. Anaacha watoto na babu yao. Yeye anakuja huku mjini, anakuja anafanya kazi, anapata mwanaume, anamwambia mimi sijazaa, sina hata mtoto mmoja. Kuna wanaume ambao wanasema nataka mwanamke asiyekuwa na mtoto. Na kuna wengine hata waongei. Wao tu wanajiongeza.
Nyingine nikwambie Asnati, uruka yao tu wanayo. Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Hata huyo mwanamume akikwambia mimi nataka nikuoe sitaki mtoto, kama wewe utaitikia, kweli sina mtoto, na yeye ataenda hivyo hivyo. Lakini kama ukimwambia basi bwana, kama unataka sio na mtoto, mimi mtoto ninaye. Mbona kama kweli alikuwa na nia na wewe, atakuoa na mtoto wako ataendelea kumlea. Lakini wewe mwenyewe ushampokea hivyo alipokuja, ukamwambia kwamba sawa, mimi mwenyewe sina mtoto, kumbe mtoto unao, kwa nini sasa ukatae? Kwa hiyo pale kosa sio la mwanamume, kosa la sisi wenyewe wanawake.
Wanawake ndio maana nakwambia sio wanaume wote ambao wanasema sitaki mwanamke mwenye mtoto. Yeye mwenyewe tu asemi. Tumekutana mimi na wewe, kama mimi sijakwambia na watoto au na mtoto utajuaje? Sasa utakuwa useme bwana mimi na mtoto au mimi na watoto. Basi na mwanaume naye anaongea bwana na mimi mwenyewe pia na watoto au na mtoto au mimi sina. Pale mnatengeneza familia ukiwa unajua kabisa kwamba mwenzangu ana watoto. Lakini unaponyamaza kimya, mwanaume akigundua lazima ugomvi uwepo. Wewe kwa akili yako, kwa sababu yule mwanaume ndio ushampenda, unaogopa sito kumpoteza. Kwa hiyo kuliko upoteze mwanaume, bora upoteze watoto.
Sasa unajua Asnati, na mtu huyo kama huyo anafanya hivyo, unajua kwa sababu gani?
Yaani yule mtu hataki kuonekana mkubwa. Yaani mara nyingi sana sisi wamama tunapenda kujishusha, kujifanya sisi watoto wadogo, watoto wadogo. Utakuta labda mwanamume anaona kwamba ni yuko chini, yani ni mdogo, yeye mkubwa. Kwa hiyo pale atajifanya mimi mwenyewe nimezaliwa sijui 2000 tu, ili mradi kwamba si ana mtoto kule, afu yule mtoto wake akimleta pale kwa yule mwanamume, yule mtoto si mkubwa, yule mwanamume atashangaa au atamkataa. Ndio sababu kubwa wanawake wanachokataa watoto.
Sasa ukija kwa swala la kuzaa, yani kuwa mkubwa kwa sababu ya mtoto, ukubwa usababishi na mtoto.
Mawazo ya mtu nakwambia.
Yani ndio nasema wao mawazo yao yanakuwa ni mabovu. Ni kweli unachoongea, wala sio uongo, na ndio maana wengi wanakataa watoto kuonekana watu wazima. Lakini sasa kuna mwingine anazaa lakini katika umri mdogo. Kuna mwingine anazaa kwenye utu uzima. Unakuta mtu ana miaka 35 ndo anapata mtoto wa kwanza, ana miaka 40 ndo anapata mtoto wa kwanza. Alafu kuna mwingine miaka 17 tu yeye kashazaa.
Kitambo sana.
Tena hana habari mwanae kwanza kashamshika mkono anatembea naye mtaani. Miaka 17. Kashamaliza darasa la 7, hana cha kufanya, haendelei na masomo. Kinachofuata pale anabeba mimba, anazaa. Kwa hiyo kuzaa hakumfanyi mtu awe mkubwa. Ni wao tu kwa sababu ya mapenzi yanawafanya wanachanganyikiwa, niseme. Yaani kwamba mtu anampenda mtu anapitiliza, anasahau kizazi chake. Na hii ndio inasababisha kwamba tunatengeneza watoto machokola wengi Watoto wa mtaani wanakuwa wengi.
sana.
Watoto wengi wanakuwa hawalelewi malezi ya mama na baba. Watoto wengi unajua danasa wajilea wenyewe.
Sana.
Unakuta mtoto paka anakuwa mkubwa, yani hajui mapenzi ya mama yakoje wala ya baba yakoje. Basi mtoto akose mapenzi ya mama apate ya baba.
Hajawahi kudeka yani.
Akose ya baba apate ya mama, lakini mtoto anakosa mapenzi yote. Nginja nginja tu miaka yote.
Tena bora akose mapenzi ya baba kuliko ya mama. Yaani ya baba kidogo yana unafuu ukikosa mapenzi ya baba. Upate mapenzi ya mama vizuri tu, tena utalelewa vizuri tu kuliko na baba.
Sasa
Hapa nadhani sasa tuangalie tatizo. Yaani tuangalie matatizo sasa ambayo yanapelekea hawa wanawake kuwakana watoto zao na kwa sababu ya mapenzi. Tatizo la kwanza ambalo mimi nimeliona ni kwamba wanaume nao kwa kiasi fulani pia huwa wanachangia. Umeshaona eh? Kwa mfano, mwanaume amesoma, umeshaona eh? Amesoma, amehitimu masomo, amepata kazi nzuri, umeshaona? Hajawahi kuwa na mwanamke wala hana mtoto. Umeona eh? Sasa huyu mwanaume anatafuta mwanamke wa kuanza naye maisha. Umeona eh? Anatafuta mwanaume wa kuanza naye maisha. Katika pita pita zake akakutana na huyu msichana ambaye alizaa akiwa na miaka 15, 17. Umeshaona eh? Akimwangalia umri yule msichana anaona ni rika lake tu. Wanaendana. Umeona bwana? Wanaanza pale kuhadithiana, bwana mimi ndo nimehitimu shule, chuo, nimeanza kazi, natafuta mwanamke wa kuanza naye maisha. Sawa. Yule mwanamke akiangalia huyu amehitimu shule, chuo, ameanza kazi, maisha yake mazuri, mimi nataka niolewe sasa. Nilirukaruka kule katika umri wa miaka 17, sasa nataka nitulie, niwe na nianzishe familia yangu. Umeshaona eh? Mtoto anaye. Umeona eh? Tayari mtoto anaye. Pengine yule mwanamke yule mwanaume hajawahi kumtamkia kwamba mimi sitaki mwanamke ambaye ana mtoto. Hajasema yule mwanaume. Lakini kutokana na yale matamshi tu yule mwanaume kwamba nataka nipate mwanamke wa kuanzisha familia yangu.
Hajatamka, lakini neno yani yale maelezo yake yanamshibisha kabisa kwamba huyu anataka nini.
Yaani yale maelezo tu yanakuwa yamemshibisha kwamba huyu anataka kuanzisha familia, na maana sasa hapa tuanze moja mimi na yeye.
Na yeye.
Mwanamke ataficha. Umeona eh? Huyu mwanamke automatically tu ataficha kwamba hapa nikimwambia na mtoto huyu namkosa.
Ndoa hamna.
Ndoa hapa hamna, anajiongeza sasa. Cha muhimu mtoto nampeleka kwa dadangu, mtoto namchukua nampeleka kwa bibi yake, tunaanza moja.
Sawa bwana, lakini mimi nasemaje? Utakuwa unaonea sana wanaume. Leo yani sasa hivi inabidi nikae tu upande wa wanaume. Pale sio kwamba yule pale hajamwambia kwamba mimi sitaki mtoto. Yeye mwenyewe tu ajiongeze kwamba eti huyu alivyosema hivi kweli ndo nikatae nitenge kabisa kizazi changu kwa ajili mwanamume kaongea hivi. Yaani hiyo ni kosa letu sisi wenyewe wanawake, sio yule mwanamume. Yaani hapo yule mwanamume utakuwa unamuonea tu. Yeye hajakwambia wewe mkatae mtoto wako. Yaani yeye kakwambia nataka tuanzishe familia. Kwa hiyo pale pale na wewe kama mwanamke unatakiwa umwambie sawa, tunataka tuanzishe familia, lakini mimi na mtoto. Pale pale unamwambia. Akikataa ndo utamlaumu mwanamume, lakini mwanamume hajakataa, unaanzisha wewe useme kosa la mwanamume, utakuwa unaonea wanaume.
Hapa namaanisha katika kujiongeza ama ufahamu wa binadamu uko tofauti. Umeshaona eh? Uko tofauti. Kuna mwingine yani kuna mwingine yupo mwanamke ambaye yule mwanaume akishamwambia tu nataka nianzishe familia, yupo ambaye atamwambia bwana, mimi bwana umenipenda sana lakini na mtoto. Yupo ambaye atamwambia. Umeona eh? Lakini kuna mwingine ambaye akisikia tu yale maelezo anaona hapa.
Kwa hiyo yeye anapenda sana mapenzi kuliko mwanawe, ndo maana.
Ndio maana tunasema je, mapenzi yanasababisha kutelekeza watoto?
Sasa yeye yani yeye sasa kwamba yeye ni mapenzi ndio yanamvuruga sana kuliko familia yake.
Yaani kuna watu wanapenda mpaka wanapenda tena. Yaani mioyo tumetofautiana. Sasa kama mtu unafikia unapenda mpaka unasahau mtoto, hii ni ngumu sana. Lakini wapo wanawake wengi sana wanafanya hivyo. Kuna movie mimi nilionaga ni hivyo hivyo. Mwanaume yule alimwambia yule mdada kwamba hataki mwanamke mwenye mtoto. Alivyomwambia vile kama ulivyosema, kila mtu ana akili yake. Kama ningekopo ni mimi ningemwambia mimi mtoto ninaye. Mimi ninaye. Sasa yeye hali yake kunikataa au tuendelee. Mimi sidhani kama mtu anakuwa anamchukia mwanangu afu mimi na haja ya kuwa naye. Sio kweli. Akamwambia mimi sina mtoto. Bora hata basi hata unyamaze. Julikane ulinyamaza. Lakini kabisa katamka mimi sina mtoto. Wameishi wameishi. Sasa ule mtoto akanakana bibi yake, kwa akana mwambia muite dada. Ule mtoto akana muita dada, ni wa kiume. Akana muita dada, anakuja pale dada. Sasa baadaye yule mtoto hata mwenyewe pia alikuwa ajui. Baadaye ndo alikuta mama yake mdogo na bibi yake wanaongea, na siku zote alijua ile bibi yake ndio mama yake mzazi. Akakuta yeye na mama yake mdogo wanaongea. Yule mama mdogo ndo anamwambia mama yake, hivi mtamficha mtoto mpaka mwaka gani? Kwa sababu tayari anakuwa. Mwambie tu ukweli kama yule ni nani, ni mama yake, lakini kila siku mnadanganya kwamba wewe ndo mama yake, yule dada yake. Wale kule anawaita wajomba, wakati wale ni dada zake, wadogo zake. Sio tabia nzuri. Yule mtoto ndo anakuja kufunguka masikio. Kamfuata mama yake kwenda kumuuliza. Mama kawa mkali mpaka anataka kumnyonga ukutani.
Hatari.
Nisikusikie tena. Mi sio mama yako. Mi dada yako.
Sasa unaficha nini? Yaani unachokificha wewe nini?
Kwa sababu mpaka mshafikia mshazaa watoto wawili tayari. Hata kama kumwambia ukweli mwanaume atakufanyia nini?
Tayari mshazaa.
Mshakuwa na familia tayari. Bora tu mwambie bwana mimi nilikudanganya, lakini bwana mimi yule sio mdogo wangu.
Umesikia naye anasema?
Yule mimi mtoto wangu.
Mwanangu.
Kwa sababu kama ndoa tayari unayo watoto wawili, kazaa watoto wa kike na kazaa watoto wa kike wawili. Kwa hiyo yule ndo alikuwa wa kiume. Kaenda kaenda hivyo hivyo. Yule mtoto sasa baada ya kugundua yule ni mama, mtoto roho ikawa inafanyaje? Inamuuma. Kwa nini mama yangu ananifanyia hivi? Mama kwa nini ananifanyia hivi? Akaa anakuja pale nyumbani mara kwa mara kuja kumuuliza yale maswali. Siku moja mume kama alihisi kitu, akamuuliza, lakini akakana. Akaa anamwambia usikanyage nyumbani mpaka mimi nimpigie simu bibi yako hapo, usikanyage. Akasema mimi nitakuja. Akaa na mbala dogo zake wamuite kaka, wakati baba kazoa yule mjomba. Alichokifanya siku hiyo akamuita yule mtoto. Baada ya kumuita, kafika pale nyumbani akawatengenezea juisi watoto wake wote pamoja na yule. Yule sasa akashangaa, mbona leo mama juisi nini? Hakufuatilia, alipowekea juisi tu pale, kila mtu na glasi yake. Huyu kaka mtu si alikuwa anafanyaje sijui. Huyu mdogo, kaka mtu alinyanyuka alienda jikoni. Huyu mdogo akachukua ile juisi akanywa ya kaka mtu.
Ya kaka yake sasa.
Baada ya kunywa juisi kaka yake akaja anamwambia, kaka, nimekunywa juisi yako.
Wanataniana na watoto.
Wanataniana, nimekunywa juisi yako, anacheza. Kaka yake anambia, sasa kwa nini ukunywa juisi wakati wewe kwako unayo mama, kila mtu kamwekea juisi yake.
Anamuita mjomba sasa. Mjomba amekunywa juisi yako.
Mara dakika ngapi mtoto akaanza kudondoka chini, anatoka mapovu nini. Yule sasa yule mvulana akaa anamuita na ni mama yake kule. Dada dada. Yule kakurupuka mpaka pale. Nini anasema? Namuona nani mtoto anadondoka chini anatoka mapovu. Kafanya nini? Kapaniki sasa yule mama ndio mtoto, alafu ndio mtoto wake kipenzi. Mtoto wa kwanza tena kwa bebi. Kwenye ndoa. Mtoto anakurufuka, mtoto anakurufuka. Shida nini? Wanamchukua mtoto wanampeleka hospitali. Baadaye kwamba ikaonekana ule mtoto alikunywa juisi ya kakake. Sasa ule mama kwa kuchanganyikiwa akamwambia, wewe kwa nini umwachia nani mwanangu juisi kanywa? Hii juisi utakuwa unywe wewe. Yule mtoto yule mvulana alipata mawazo, unajua mawazo.
Mama ameniwekea sumu.
Yaani mama mpaka umeniwekea sumu.
Kisa mapenzi tu.
Yaani kisa tu kwamba mume wako asigundue kwamba mimi ni mtoto. Sasa yule mtoto akawa na mawazo ya kumpitiliza. Mtoto alimwaisha hospitali. Yule mtoto alipopelekwa hospitali kaa hali yake kidogo ina nafuu, wakati sasa yule mvulana anarudi kule kwa bibi yake. Kwa mawazo, gari ikamgonga. Kumgonga pale pale akuomba maji.
Akafariki.
Akafariki. Yule dada alikuwa analia kama chizi, mpaka alikuwa chizi kabisa, akawa anaokota makopo.
Sana niliani na yeye alivyotaka kumpa sumu ilikuwa.
Yaani analia sasa hapo, akabeba mtoto mgongoni, niite mama mwanangu, analia, niite mama, niite mama, mwanangu niite. Watu wote hadi mumewe ndo kaja kushangaa siku ile. Kumbe yule alikuwa mwanao. Akawa chizi kabisa, anazurura mitaani. Ukabidi na mume wake aanze kumhangaikia kwa ajili ya kupona. Sasa mume akamuuliza yule bibi nani yule mkwewe, kwa nini amkusema siku zote kwamba huyu ni mtoto wake? Mpaka imefikia hatua mbaya mtu anamwekea mwanae sumu kwa sababu tu ya kulinda ndoa. Yaani yote kwa sababu ya kulinda nini?
Ndoa.
Ya kulinda ndoa. Jamani, mapenzi asitupeleke huko. Mpaka ikafika kipindi mtu mtoto wako unamzuru eti kwa sababu tu usimkose mwanaume. Sio kweli jamani.
Sasa Smart West bora wewe umeona hiyo movie. Mimi mwenyewe nimeona live kabisa kwamba mtu yani kwamba anakazaa watoto hawa wawili kabla hajaolewa. Akapata mwanamume anataka kumuoa, akamwambia kama hivyo ulivyosema, akumfanya nini? Hakumwambia kama yule na nani ana watoto. Kweli yule mwanamke akawa anaficha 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 yule bwana mpaka afikia hatua kashamuoa. Lakini yule mwanamume alipokuja kugundua kama ana watoto, kisa alichokuja kugundua wale watoto walikuwa wanaenda pale kwake, wale wawili. Wale watoto wakienda anawafukuza. Yaani ikifika muda jioni jioni anajua mume anarudi, anawafukuza. Siku hiyo akakutana nao getini yule nani, yani yule baba. Mbona nyewe mnaondoka mapema? Vipi? Mbona mnaondoka mapema? Akawa anawaambia hivyo kwa umte shemeji. Mbona mnaondoka mapema shemeji? Mama akatufukuza. Nani mama? Mama yenu nani? Wakaingia twendeni ndani. Kufika ndani, walipofika ndani sana mkuta yule nani? Yule mkewe. Vipi? Mbona mama arudishe? Wanaambia mama kafukuza. Mimi mama kaja hapa. Mama kwani kaja hajaja toka wale watoto. Yaani yule baba sana muuliza watoto. Nyewe mama yenu kafukuza. Mama yenyewe uko wapi? Si huyu mama yetu. Mama sasa atuambia sisi tusije hapa tusionane na wewe. Yaani kikawa kisa kweli yule baba akasema kumbe wewe unifai. Unaweza kufukuza kizazi chako, hata mimi kwa familia yangu ikija unaweza ukawafukuza.
Unaifukuza hivyo hivyo.
Kweli akaachika. Yaani hiyo kabisa live niliona. Yaani ilimtokea.
Ni
Yaani sasa kajifanya analinda mapenzi, kumbe ni mapenzi kayaharibu.
Ndo kaya maana mwanamume mwingine pia na mwenyewe hapendi mambo hayo. Ni bora useme.
Ndio maana nakwambia bwana, unaposema wanaume wanachangia, sio wanaume, sisi wenyewe wanawake.
unajua
Yaani wanawake wengi wanatelekeza watoto.
wapo wanawake ambao wanafanya kwa mapenzi yao, na wapo wanaume kweli ambaye mwanaume atakakioa hataki mwanamke mwenye mtoto wapo.
Wapo.
Wapo pia kweli wanaosababisha, kwa sababu kama mimi nimeshakusikia wewe hutaki mwanamke aliyezaa, mimi mwenyewe nikishangaa nishapigika na maisha huko. Nikiangalia ninakupenda, sasa nitafanya nini?
Kwa hiyo utapata tu mwingine Asnati atakuoa. Sio kwamba uache kizazi chako ukiuliza mapenzi.
Ndio maana sasa ndo akili hazifanani. Sasa kuna mwingine hataki kuwaza kwamba atapata mwingine.
Usifanye hivyo.
Yaani kuna mwingine hizo nitapata mwingine sio a.
Kwanza ukimwona mwanamume kama huyo anakuambia kwamba mimi sitaki kizazi chako, mimi nakupenda wewe, huyo sio mwanamume, hakufai kabisa.
Unajua wanawake hawana muda wa kusubiri. Umeona eh? Kutokana na maumbile. Umeona eh? Mwanamke anatakiwa tu haraka Akifikisha umri wa kuolewa olewe ili apate watoto, kwa sababu mwanamke kuna umri akifika tu wa kuzaa inakuwa tabu.
Ni kweli.
Sasa kuna mwanamke mwingine anaona nimekaa sana mtaani. Umeona bwana, labda alizaa mtoto, baada ya kuzaa tu ule mtoto basi miaka inaenda.
Basi imeisha, hamna hata barua, hamna hata barua ya bahati mbaya.
Hata barua bahati mbaya, muda unaenda.
Kusema amekosea ilikuwa sio nyumba hii.
Bwana, hakubishwi hodi. Muda mrefu.
Wapo watu
Sasa inatokea bahati ya mtende kama hiyo.
kama hiyo ndio.
Ndio yaani unakikataa kizazi chako kwa ajili ya mapenzi. Yaani na nisiolewe tu lakini sio kukataa kizazi changu.
Binadamu hatufanani Danasra.
Mi hiyo
Binadamu wapo Danasra, wanawake wengi sana wanatupa watu, wanakataa watoto. Unakuta ndo kama hivyo watoto wako vijijini. Kuna wengine sasa vijijini wako hapa hapa. Wako hapa hapa na wanao hapa hapa mjini.
Kwani nilikwambia ni story nilikupatia mtoto wa kijijini?
Hivi mimi nimeolewa zangu huku, mtoto wangu anakaa Kimara, wewe unajuaje?
Hujui.
Wewe huwezi kujua.
Huwezi.
Wako hapa hapa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini nakuta mtoto nimemtelekeza huko, mimi nakaa zangu huku, nikipata 2000 naituma.
Sasa si bora unaituma?
Madaftari ya
Kuna mwingine hata ile kutuma bure hatumi.
Yaani nasahau kabisa kama nina mtoto. Yaani mimi ndo naishi hivyo yani. Unakula unalala.
Yaani unakula unashiba tena unalizika kabisa. Yaani wewe
Yupo msanii mkubwa sana katika hii nchi. Mkubwa sana. Yeye aliwahi kuhadithia story yake kabisa kwamba mama yake alimkana. Alizaliwa, baada ya kuzaliwa mama yake akaolewa, kuolewa akakaa akaona hapana, mbona hamna mama, ngoja niende kwa mama. Maana bwana, mama yake alimfukuza getini. Alimfukuza getini.
Toka.
Ondoka, mimi sina mtoto mimi.
sasa ile inakuwa toka yaani yule mtoto tangia yuko mdogo mdogo hajakaa naye. Ndio maana anakuwa hana uchungu naye. Hivi hata kama una uchungu naye smart, miezi 9 mtoto yuko tumboni alafu unakuja
Hata kama mama
Mama hana cha kukaa na mtoto, hana cha nini.
wala asikae naye.
Mama, uchungu wa mama uko pale pale.
ndio nauliza kwanza, yani inakuwa kuwaje
Uchungu wa mama uko pale pale. Sasa mimi hawa wakina mama ambao wanawakana watoto zao, wanawatelekeza watoto zao kwa sababu ya mapenzi, ndio ambao wananishangaza.
sana kabisa.
Yaani mama, uchungu wa mama ule, wewe ukitaka kujua uchungu wa mama, mpige mtoto wake.
Bora mpige mwenyewe.
Bora mpige mwenyewe.
Tena mwenyewe anaweza akampiga upigaji kweli kweli, lakini wewe mpigie kidogo.
Lakini wewe mpige kibao tu.
Mpige kibao tu wewe, tayari kimewaka. Wewe unajua uchungu wewe.
Tumbo lote linakata.
Tena nikwambie bwana, hata apige baba. Yaani baba kampiga mtoto wake, mama atasema, "Kwani unanipiga mwanangu?"
Na asiposema mama huwa anakaza. Yaani anakaza asionekane.
Asionekana, lakini tumbo linamuuma.
Lakini tumbo linamkata pale.
Pia linamkata la uchungu.
Yaani utakuta amekausha tu. Ndio hivyo asikii, lakini mama anaumia vibaya mno. Yaani sijui kwa
Inakuwaje?
Lakini sasa
sababu gani.
Yaani inakuwaje jamani?
wewe mapenzi gani hayo mpaka unamkana mwanao?
Unatelekeza mtoto eti kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume kaja na nini? Anatembea juu kwa juu, akanyagi chini. Kaja na kitu gani mpaka afike kipindi mtoto wako mama huna habari naye, wewe umekaza kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi ya kitu gani?
Kama yule mwanaume ilikuwa ni riziki yako ambayo Mwenyezi Mungu kakuandikia, utapata, atakuoa tu.
Utapata. Yaani kila kitu kinaenda na riziki, na kama riziki hakuna hata ukatae watoto wako 50. Tena utajitia mikosi.
Na hudumu kwenye ndoa kule.
Halafu mtoto wako anapokuwa anaumia, anajisikia vibaya, tena nikwambie kitu, hamna kitu kibaya kama mama yako mzazi akufanyia kitu cha kukuumiza.
Sana.
Sana.
Yaani inauma, tena bora baba afanye kuliko mama.
Baba yumage sana.
Yaani unakaa, yaani mama yangu mzazi, yaani kanizando ananifanyia hivi, yaani inauma. Yaani hata ukikaa hivi inacheza kichwani, inayumba kichwani. Lazima ujisikie vibaya. Sasa inakuwaje mama kweli kabisa unamkataa mtoto wako eti kwa sababu mimi nimepata mume? Mume wangu tena, yani kabisa unakuta mtu anakwambia kabisa mimi sijawahi kuzaa. Hujawahi kuzaa? Mimi sina mtoto. Una mtoto kivipi yani? Tumezoea kwamba wanaume wanakataa watoto. Na hii watu wameitengeneza sana kwamba wanaume ndio wakataaji watoto. Lakini jamii haijajua tu. Wapo watoto wengi sana wametelekezwa na wazazi wao, hasa wanawake.
Sana wa kike. Na hili tunalizungumza kwa sababu kwanza kabisa tunashangazwa. Yani tunashangazwa kwa sababu wanawake wana uchungu sana. Umeona? Unajua kati ya baba na mama kiuhalisia Mama anakuwa na uchungu sana na mtoto kutokana na mazingira, ile nature
Mm.
ya uzaaji.
Mm.
Ule uchungu mpaka anakwenda na mzaa mtoto leba, anahangaika hospitali, kwa sababu unajua mwanamke anapokuwa mjamzito kaburi lake linakuwa liko wazi.
Mm. Mm.
Linakuwa liko wazi mpaka amalize 40 baada ya kujifungua. Umeona eh? Ndo kaburi lake linafanyaje? Nafunga, kwa sababu kile kipindi cha ujauzito ni kipindi cha hatari sana.
Nafunga. Mm.
Yale machungu yote uliopitia katika ujauzito, pengine damu, unakosa damu, unafanyaje?
Alafu yasaulikagi.
Yeye hayasahulikagi.
Yaani muulize mama, hata mama yangu mzazi hapa ukimuuliza alipokuwa na mimba yangu mimi toka ya siku moja.
Anakumbuka.
Tena ana kumbukumbu zote. Yaani sio rahisi. Hata mtoto awe na miaka 50 kamuulize mama yako.
Kuna wengine
Hamna alichosahau.
Wapo watoto wanawaachia wazazi wao vilema vya maisha.
Eh,
Wapo watoto wanaachia vilema vya maisha, kutanyonga labda.
imekaza.
Unakuta mtu mguu anaburuza,
Pengine mwanamke mguu
Eh, mtoto
kizazi
anaburuza.
anatembea anaburuza mguu.
Wewe huyu mtoto unamkanaje? Yaani kwa nini umtelekeze mtoto kwa sababu mapenzi? Ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kichwa.
Maana maumivu yale juu hayaelezeki. Haelezeki, lakini cha kushangaza mtu anasahau maumivu ya kuzaa, yaani hawezi kumuelezea mtu akakuelewa. Inakuwaje mapenzi yanakuumizaje mpaka mtoto wako huyu alokutaka kufanya kuwa mlemavu we ukamkataa?
ukamkana. Eti mapenzi.
Eh? Eti kwa sababu mimi tu huyu mwanaume mimi nampenda, sitaki kumkosa. Yaani mimi si kumkosa kosa kivipi yani?
Wapo.
Asnati, kuna binti yangu huyo, yani dada yangu binamu, binti yake.
Eh?
Kaja yani yule binti alimtelekeza yule mwanawe, ndo kwanza anaanza kutembea. Yani ziwa jacha. Alipo naenda baharini kununua samaki akamwacha mtoto na mama yake pale, akachukua na watu, yani akachukua dogo zake wadogo wadogo. Twendeni baba tukanunue samaki. Alivyoenda akachukua ile samaki, kampa, kawagia wale watoto. Pelekeni nyumbani nakuja. Ninaposema panapoongea mpaka leo hii mwaka wa 6 hajakanyaga nyumbani. Lakini si akijisikia yeye kuongea kwa nyumbani anapiga simu. Halo, wazima wazima. Sasa akikata simu, jaribu dakika ile umpate tu. Yaani inamaanisha kwamba ana laini nyingine. Katika pita pita nasikia kuna sehemu yupo na bwana.
Ah,
Huu mwaka wa 6 ndio maana nakwambia ni wapo kweli eti mtu mapenzi anavuruga, anatelekeza kizazi chake.
anakaa na bwanake wanacheka, wanapika, wanapakua.
Yupo na bwana yake. Yaani mzima hadi kwanza kwanza sasa tukosema hapa akapata tatizo nini?
Ah,
Kuja kufuatilia yupo na bwana, yupo kwa bwana.
Hivi
mzima
Mzima hana wasiwasi, marafiki zake ndo anasema. Mzima na angekuwa anaumwa kwa nini anapotaka yeye kupiga simu anapiga si mzima? Ila kwamba ni mapenzi yanamsumbua.
mapenzi yamemteka.
unajua mapenzi yamegawanyika katika sehemu nyingi sana.
Mm.
Sawa. Yapo mapenzi ya mtu kwa mama yake.
Mm, mm, mm,
Umeshaona eh? Yapo mapenzi ya mama kwa mtoto. Umeshaona eh? Na yapo mapenzi ya mtu kwa mpenzi wake.
mm.
Umeona eh? Lakini ukiyatazama haya mapenzi na kwa familia, kwa marafiki,
Na yapo pia kwa familia, kwa wadogo zako, mamdogo, yaani hauwezi kuvifananisha hivi vitu.
yaani mapenzi ya mama kwa mtoto hayafananishwi na kitu kingine chochote.
Na hamna mtu yoyote wa kufananisha naye.
Huwezi. Mtoto anauma, yaani mtoto ana uchungu. Yaani hata baba, we mama, wewe unaona mama una uchungu sana na mtoto. Lakini baba unamwona kama vile yupo tu yupo tu, lakini anakuwa na uchungu sana na mtoto wake.
Eh, tena vibaya mno.
Kwa mama unazidi. Inakuwaje wewe haya mapenzi yako ya kwa mtoto yazidiwe?
Na huyu bwana huyu bwana amekujaje?
Yaani ndio kitu ambacho
Yani amekutekateka vipi mpaka yani ukasahau? Yani kwanza Mungu kwa sababu kwenye swala la kufa haulizi, lakini angekuwa anauliza, mi nakwambia hivi, mwanamke angekuwa anauliza hivi, kati ya mtoto wako na mumeo atakao mtoe nani? Mume.
Unajua kwa sababu gani?
Kati ya mtoto wako na mdogo wako atakao mtoe mdogo wangu. Yaani mwanaye angekuwa ni mtu wa mwisho.
Mwanae wa kumlinda.
Unajua kwa nini?
Yaani angekuwa anamlinda kivyovyote vile.
Unajua mimi kinachoshughulisha kichwa nini?
Eh.
Ni kwamba mapenzi ya mwanamke na mwanaume, yaani ni kwamba mnaweza mkaachana afu kila mmoja akaenda na stori zake tu.
Umeona
Na kila mtu akafanya maisha yake.
Akafanya maisha yake. Umeona bwana? Lakini mapenzi ya mtoto yaani Hayatenganishwi.
Uwaga hayafi. Yaani nyinyi mtaachana, lakini mtoto kwa wazazi lazima awe kashika.
Hayafi.
Sasa mawili anaweza kashika upande mmoja wa mama au wa baba. Lakini mtoto huwa yaani mtoto hafananishi na kitu kingine.
Huwezi kusema sasa hivi mwanangu simpendi, endelea shughuli zako na mimi naendelea shughuli zangu.
Huwezi.
Huwezi.
Uwezi.
Yaani hata kama baba na yeye aseme yaani mwanangu kuanzia leo mimi tena yani sitaki hata simu zake, sijui nini, sitaki.
Yaani mmeachana. Sio mwanangu acha. Wewe nitatafuta mtoto mwingine. Nitatafuta mtoto mwingine.
Mimi nitapata mtoto mwingine.
Ndio mtoto mwingine.
Haiwezekani.
Bado ni ngumu.
Huwezi. Sasa kama mapenzi yanaweza ukapata mwanaume huyu ukaachana naye, ukapata mwanamke huyu ukaachana naye, ukatafuta mwingine, ni mapenzi ambayo kumbe yanaweza yakazuilika tu kwamba
Lakini bado ya mtoto hawezi kufanyika.
huwezi. Wewe unakuwaje mapenzi yasababishe wewe umtelekeze mtoto wako? Yaani inakuwaje kuwaje?
Wanapewa nini? Wanawekwa wapi?
Kitu gani hasa?
Wanatengenezwa bahari au? Yaani mimi ni msahau mtoto wangu.
Au pengine ukiachana na mapenzi, naona pia kuna kitu nakifuata, labda mali.
Sijui labda.
Hamna cha mali mimi bwana, hata mwanaume ningemkuta ana gari zake ziko pale nje za kila rangi.
Inawezekana kweli kama unasema labda anapata maslahi.
Yaani rangi zote ziwepo pale, kwamba nikivaa nguo hii na rangi ipo. Bado mimi siwezi kumsahau mtoto wangu. Yaani haiwezekani. Rangi zote ziwepo. Lakini swala la mtoto wangu siwezi kumsahau.
Maana kuna watu wengine wana matamaa.
Sio kweli. Kwa sababu
Lakini kweli kama anavyosema bwana, inachangia labda kipato. Mtu anasema kwamba hapa bora ni mdharau mtoto nipate mali.
kila mzazi
Inawezekana kile kile kipato.
Nikizaa naye yule tu mwanaume, nikizaa naye tu basi.
anatafuta kila mzazi anatafuta kwa ajili ya watoto wake.
Kipato.
Hata kama asipokuwepo watoto waseme mama hapa alitafuta, baba hapa alitafuta. Kwa kuwa mama alitafuta hiki au baba alitafuta hiki, na sisi lazima tujiongeze, tukiendeleze, tufanye zaidi ya hiki. Lakini sasa kama wewe tena huyo mtoto uliokuwa naye wewe unamweka pembeni, unatafuta mambo yako, mpango wako wa mahusiano kivyako, wewe sio mzazi.
Unaenda kupata watoto wengine.
Wewe utakuwa mzairina wewe, sio mzazi wewe.
Si anakuambia anaenda kupata kwa sababu ashaambiwa pale akajenge familia mpya. Kwa hiyo na Mungu sasa alivyokupo anaweza.
Fundi.
Unaweza kusema yule mtoto unambwaga ukatafute familia ukajenge familia nyingine, unaenda kule mtoto uzai.
Ukienda kule uzai, unaanza kumlaumu Mungu siku na
Na yule ushamkataa.
Si ni kama hii hadithi ambayo ametupa na
mchana. Kuna muda tusiwaonee huruma, yaani kuna watu ambao hawazai kwa mpango wa Mungu kiukweli kabisa, lakini kuna watu hawazai kwa ajili ya mapigo.
wapo laana. Mwenyezi Mungu anawalaani.
Watoto wamewatelekeza watoto, watoto wapo huko wanapata shida, wanakula bata mjini na wapenzi wao wanajiachia. Watoto maskini ya Mungu, kila siku mboga za majani. Mtoto anaenda shule amefunga soksi nyuma, ameifunga kiatu ni eboebo lakini kimepasuka. Mama ukimkuta mama yake mzazi mjini huku anatunza vibaya mno, ana mume wa maana kabisa. Mama ndo mtunzaji mkuu. Kwenye shughuli ndo anaanza kutangazwa jina. Mtoto wake anaenda shuleni, begi amefunga au kalishikilia limekatika mkanda. Begi 15,000 tu. Mtoto hana, mama anatunza, anapeleka mzigo 400,000.
Hatari.
Ukiuliza utaki mwanaume agundue kwamba mimi na mtoto, wewe unafikiri maisha yako atafanikiwa?
Hauwezi.